Wagwan guys, it's your boy Sean MMG. A big shout out to Hot and Juicy Podcast, live in Adi Qatar.
Pia Hot and Juicy pia inakuja vibaya huku Doha.
Manze, Hot and Juicy, Hot and Juicy siku zote manze. Hot and Juicy. Manze, represent. Okay, sawa.
Wow. Wow.
Hot and Juicy Podcast.
Kiza. Story ni tamu, story ni moto, story ni hot and juicy. Story ko best, vile na dai itabidi umesare hiyo shughuli. Story ni tamu, story ni moto, story ni hot and juicy. Story ko best, vile na dai itabidi umesare hiyo shughuli.
Guys, welcome to the Hot and Juicy Podcast, and I'm your host, Official Lamar, and with me here, I have one of the promoters, B&D Entertainment, and our guest artist tonight, we have Sean MMG, Magi Magi.
Skiza.
Skiza, Magi Magi.
Magi Magi.
Yeah. So I just have some few quick questions with Sean and also with my promoter right here. So for Joe, there's some questions I'll ask you in English.
No problem.
Definitely.
No problem.
Then for the Sean, we'll do some Swahili questions, right?
Yes. Yeah.
So should I start with Sean or
Any will do.
Any.
Any.
Any will do.
Okay, let me start with my guy right over here.
Sharp, sharp, sharp.
So Joe, I know most of you knows you with the BND, right?
Exactly.
Yeah. So if I may ask, what are the challenges are you facing so far, especially this artist for tonight? I think is one of your first international artists from Kenya.
Sure. From Kenya.
The other time you had a Ghanaian artist, right? So what are the challenges you're facing since that you're a Ghanaian bringing a Kenyan artist?
Yeah, thank you, my brother. You know, it's not easy since you're bringing a different national artist. It's not like coming Ghana. No, this is Kenya. So most definitely you will be having this language barrier, that is Swahili, the way you need to communicate with the artist for him to understand the way you want it to be. So sometimes we need to get our Kenya people to translate it for us, or even talk to the artist for us, so that the artist will at least know what BND wants. And we also need to know what the artist also wants. And sometimes, we have a lot of challenges whereby we have different promoters also who will be also having, I mean, a crash programs or a crash events. You still need to push, you know, you need to promote your event to be on the top notch for people to know that BND, you are bringing people, you are bringing a special artist. Whilst people will not know that there is a promoter who is coming or who is bringing also a different artist. So that is the basic challenges now we are facing. Yeah, that is what I can say.
Okay, next question on you, Steve. Beside the challenges, what can you tell the promoters out there, especially from different nationality, if they want to bring other artists from apart from their nationalities, what can you say?
Okay, the only thing I can say is they should keep focusing. They will be hearing a lot of negativity thoughts, a lot of negativity talks, but whenever you focus and you determine what you want, no one can come closer to you. But then you finish, they will rather come close and tell you that I want to work with you. So the only thing I want to tell my different promoters, different country, that they should focus and determine whatever they want to do. That is it.
Okay, the last question for you. For how long have you been in the game?
Yeah, roughly a year.
A year.
Yeah.
Nice, bro. You're welcome to the game.
Thank you very much.
I'm also part of the game as well.
Definitely.
And you know my work as well.
That's the Lamar guy.
Yeah. So, Sean.
Yeah.
What's up, my G?
I'm good. I'm good.
Magi Magi, how was your trip to Dubai?
It was nice. It was nice, man.
Yeah.
It was the best, man. Ilikuwa best.
Niliona tu una enjoy tu kwa my yacht party tu.
Nilikuwa nimepigishwa lap huko vizuri, man. Nilitembea kabisa, naweza sema.
So right now before to proceed, tuko na merchandise yetu hapa ya Hot and Juicy Podcast.
Hot and Juicy.
So tunaweza kupea at least pia utusukumie brand yetu.
Ndio.
Si ndio? Yeah.
Polite.
So if you don't mind unaweza ipiga tu for now.
Tu, si ndio?
Ingia tu sahi hapa.
Tuone vile iko.
Si ndio? Pigia hata.
Nawaambia Hot and Juicy pia inakuja vibaya huku Doha.
Manze, hot and juicy, hot and juicy siku zote manze. Hot and juicy. Manze, represent. Okay, sawa.
Wow. Wow.
Hot and Juicy podcast. Manze, asante jo.
So umesema trip yako ya Dubai ilikuwa wapi?
Ah, ilikuwa best manze, siwezi complain.
Acha nisonge karibu sasa. Na so far ukiangalia, ukicompare hiyo tour yako ya Dubai na Qatar, unaonaje? Even though bado hujapiga show saa hizi ndo nataka kuendea show, unaweza semaje so far?
Kusema ukweli, Dubai nayo ilikuwa ya kuset standards we deadly. Ai, hiyo nayo ilikuwa deadly, but place mimi na feel ni kanko tangu aje iko best, mimi niko free. Ni side ile side iko strict sana man. Dubai iko strict.
Sasa mimi nitakwambia Dubai it's more free than Walai.
Walai. Ai, basi hiyo sijajua.
Very free. Dubai is more free than here.
Sijajua Dubai man, Dubai mimi kuna vitu mingi sijafanya already hapa nishafanya.
Ah, hizo tu ni vile tu, yani ni hapa na pale, hatuwezi ongea kwa kamera, lakini Dubai iko free kuliko huku.
Manze.
Okay, another thing to the upcoming artist wenye wamebaki home, ni nini unaweza waambia kama wanataka kukuja, especially ku create fan base ya Gulf at large?
Hapa ni rahisi. Hapa naambia tu msee kitu yenye anafaa kufanya kwa upcoming artist wote ama artist wote anataka kuwa na hiyo opportunity kaa yangu manze. Ni hard work tu na consistency. Consistency ndio key. Ukiendelea kutupa tu ma hits, si ati utupe tu bora tu umetupa. Inakuwa inaitangwa quality over quantity. Fanya kazi yako iko poa, quality yake iko best kabisa.
Kweli.
Manze na utajipa kila kitu itakuja, itafunguka tu mlango vizuri.
Yeah, ukisema hiyo consistency pia mi nakumbuka back then ukianza, I think ulianza na group ya kina Flatty Carlos, right?
Manze nilikuwa dancer huko.
Nimekuona ukianza ukigrow polepole. Hiyo time mi niko huku bado nafanyia Mwarabu kazi.
Manze bado na hustle. Manze inaitwa Tile
Wewe Flati, who was the other guy? Tile, yeah, Pakro and yule ni kazini yako ama ni bro?
The brother.
bro social influencer.
Yeah.
Nani mkubwa?
So mazee, mi kitu naweza sema, mazee umetoka mbali na najua umepitia challenges mpaka saizi mali huko.
Man.
Saizi hata tunakucategorize kama international. Unaona?
Manze
Because nimeona umetoa hit after hit. I think now you know ndo umerelease video just the other day, right?
bado zinaendelea kukuja. Just the other day video nimetoka.
Yeah, nimekuwa fan wako right from TikTok before uanze kuimba.
Man, thanks Jimmy, nashukuru manze.
Unaona? Yeah, na another thing, mi pia mi ni promoter by the way, mkubwa sana huyu BND ni one of mine.
Memory, yeah.
Yeah.
Very nice.
Huyu ametoka chini yangu as well. Unaona? So vitu kama hizi tunapeana idea pia mimi naweza mwambia mazee, kama uko sawa naweza prefer uende kwa mtu fulani.
Kushikana tu. The same way pia na venye tu mtaani kuko. Kusaidiana ndo venye tunafika.
Yeah, so ni kushikana. Na last thing kwa wasanii wa Kenya. Unajua kuna wengine wako na maringo, kuna mwingine anaweza mDM maybe. Okay, unajua sisi kama wenye tuko hapa Gulf, sometimes it takes a lot of time to get an artist from Kenya.
Yeah.
Unaona? It's either through connection. Maybe umekosa hiyo connection ndio anaweza kupatia namba ya msanii. Unaona? Na hata akikupatia labda nakupatia ya broker.
Ya mtu tu.
So unapata huyu broker kitambo akuletee message kama msanii ina take time, na pia atakuwa amekukula kitu ndo ikufiki.
Manze, inakuwa imechukua hata.
Na hata pengine anaweza kupatia ama anaweza amua okay, si wewe unataka namba fulani, just deal with me na mimi ni deal na the artist.
Tadili
Unaona? So unapata there are a lot of information zenye artist apati na pia mimi sipati.
naitwa gatekeepers. Manze.
So then at the end of the day tuna strike a deal, artist anafika, unapata 30% of what you should know haujui, na pia mimi 30% of what I should know about the artist sijui, you know.
Haujui kabisa. Hata mimi mwenyewe sijui ya.
So unapata artist anafika hapa, then tuna differ ama tunakosana. No. Pengine middleman maybe alisema alikwambia one night show, unaona, na mimi nilimwambia two night show, unacheki.
Two night show, yeah.
Tunafika hapa, mi bado sijui anything, uko blank, niko blank. Wewe kwa mind unajua uko na one night show, mimi kwa mind najua niko na two night show, unaona.
Unashanga ala.
Siku ya kwanza tumeperform, next day unafaa kurudi ama uko na gig somewhere else, nakwambia buda, si nililipia ya two night show, mbona unaishi hivi?
Rada unaenda?
Unacheki. So unapata tuna before tena upande stage utademand tena malipo.
Difa.
So kama kwa wale wenye anataka Get in touch na wewe kama either through your manager ama wewe direct, unaweza ambiaje?
Manze mi hata tuseme mi ni msem, siseme hata ndio kunipata ni ngumu, but mi ukipata connection, hata si connection, mi niko na email yangu hapo chini kwa Instagram yangu hapo hivyo chini. The same way hata vile nilipata hii. Ilikuwa ni hiyo email ndo ilinishtua hata nikakumbuka, aya, by the way inakuanga hapa hivi. Unacheki. So hata saa zingine inakuanga hata si shida ya wasanii ku reply. Shida ni unacheki kama spam messages zitakuwa zimejaa.
Na maswali ni kibao. Lakini pia another thing, nyinyi watu mnafaa msome hizi matext zenu kwa IG ama kwa DMs. Do you never know.
Ni ukweli man, tunapitia, lakini man kabla upitie unakuta sura kaa tatu nne.
Unaona? You never know.
Unapitia hapo kama hiyo
Cause mi nitakwambia one thing. Nimeleta wasanii wengi sana na si ati through connection. Through IG.
Through IG, yeah.
Kwa IG yangu sina mafollowers wengi. Just I think I have around 1.3K.
Yeah.
Unaona? So hata bado sijafikisha na 2K sijafikisha. But maartist nimeleta ni wakubwa wakubwa wenye naweza sema.
Mabaki, yeah.
Unaona? So sijui naweza sema yangu ni luck, cause unajua kuna artist wengine wanaangalia numbers. Do you have numbers wakati uona niongelesha?
Inakuanga hivyo pia wengine.
Unaona? So for me, naweza sema muangalie tu hizo ma DM zenu because you never know, labda huyo mwenye una underrate juu ako na followers kidogo ndo ako na the good deal.
Imagine mimi hata followers siangaliangi. Mimi nategemea na vile tunaongea. Kianza unajua kuna ile lugha ya biashara na kuna ile lugha ingine.
Yeah.
Sasa unajua kuna ukianza kuongea lugha fulani unajua wenyewe wako strictly business. Alafu kuna wengine wale sasa unakuja unaanza kusikia hi, can we be friends or can we be, unajua naanzanga pia na process fulani hapo. Kama umenikuta hapo hivyo, kama umenikuta kwa DM, huwezi kuja na friends ati hiyo sijui nini. Nakuanga kama umenikuta kwa DM ni strictly business, email ni strictly business. Tukipatana live live hivi ndio unaniambia story ya mabeshte sijui nini. Hiyo ndio inakuanga ngori pia kwa wasanii wengine pia.
So mi sija kufollow lakini IG, lakini TikTok nimekuwa fan wako for long.
Very nice.
Wewe na hiyo familia yako yote.
Manze familia yetu yote man, tuko kwa mtandao man.
IG bado sija kufollow, lakini leo I think pia naweza sema ni opportunity nitakufollow na follow back
Manze, meni follow back.
na itakuwa poa zaidi.
Manze.
So last but not least, unaweza shout out to Hot and Juicy Podcast PND, then waambie wa show up for the event tonight.
Yeah manze guys. Wagwan guys, it's your boy Sean MMG. A big shout out to Hot and Juicy Podcast, live in Adi Qatar. And on the 5th, which is today, tunapatana hapo hivyo Red Velvet manze, kando ya Ivory Inn Hotel. Ni hapo tu kando, yani si hata si mbali, yani ni place unaweza fika. Tupatane hapo leo. It's about to be mad. Tutakwenda kurefresh hivi teke mbaya. Yeah man, tupatane hapo. BND Entertainment. Hello.
Yeah, so guys, subscribe to Hot and Juicy Podcast kwa YouTube channel, Instagram na TikTok as well.
Yeah man.
Tupatane usiku, tupige sherehe.
Hello.
Sawa.
Ati magi magi.
Haya.